Milioni 400 za mshusha mrithi wa Mayele Yanga. Imeelezwa kuwa klabu ya Yaounde kutoka nchini Cameroon imeweka ofa ya dola 165,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania ili wamwachie mshambuliaji wao Emmanuel Mahop anayetakiwa na Yanga. Yanga inataka kumsajili mshambuliaji huyo ili awe mrithi wa Fiston Mayele aliyetimkia Pyramids FC ya Misri kwa uhamisho wa shilingi bilioni 2.8. Mahop ndiye mshambuliaji anayepewa nafasi kubwa ya kusajiliwa na Yanga kuelekea msimu ujao ambapo timu hiyo inakwenda kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika huku ikiwa na kazi kubwa ya kutetea mataji yake ya ndani ambayo ni Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana ni kwamba mshambuliaji huyo amerejea nyumbani kwao Cameroon kuendelea na majukumu yake mengine, huku akimbakisha meneja wake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha dili lake. Mtoa taarifa huyo amesema mazungumzo kati ya uongozi wa Yanga na klabu yake anayoichezea amefikia pazuri, sambamba na kutajiwa ofa ya dau la zaidi ya shilingi milioni 400 ili wauvunje mkataba mwaka mmoja ambao ameubakisha huko. Aliongeza kuwa hivi sasa mazungumzo ya maslahi binafsi ndiyo yanayoendelea kati ya mchezaji na Yanga, ikiwemo mshahara na mahitaji mengine, kabla ya kusaini mkataba yakiwa chini ya meneja wa mshambuliaji huyo aliyekuwepo nchini kabla ya Jumatatu kurejea kwao Cameroon. Na nukuu kilichozungumzwa. Mahop alikuwa hapa nchini kwa siku mbili, yaani Jumapili na Jumatatu, kabla ya Jumanne kurejea kwao na kumwacha meneja wake ambaye anaendelea na mazungumzo ya mwisho ya maslahi binafsi kati yake na viongozi wa Yanga. Mazungumzo yanakwenda vizuri hadi hivi sasa ya kumsajili Mahop, hivyo kilichobaki ni Yanga kuwapa dau la usajili ambalo klabu yake inayomiliki wamewatajia ambalo ni kama shilingi milioni 400 ili wamwachie. Sasa hivi wanavutana katika mshahara pekee ambao ni mkubwa. Uongozi wa Yanga unaendelea na mazungumzo naye ili wapunguze na wampe mkataba wa miaka miwili, alisema mtoa taarifa huyo. Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili na kusema hivi, na nukuu maneno yake: licha ya kutangaza wachezaji wetu wapya tutakaowatumia msimu ujao, lakini bado hatujamaliza kufanya usajili. Wapo wachezaji tutakaowatambulisha hivi karibuni, amesema Engineer Hersi Said. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.